Man hadha? Inna min saadati lfata wal a'zami an yuwaffiqahum Allahu lialimin min ulamai sunna, hakika katika ukamilifu wa kijana na heshima yake na utukufu wake ni Allah kumwafikisha kijana huyo, yani katika heshima ya kijana na mtu asiyokuwa Mwarabu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe mtu huyo kuambatana na mwanazuoni katika wanazuoni wa sunna. Kauli ya nani? Allah kimwafikisha kiji kabla ya darasa nakuwa nakusemeeni kauli moja katika kauli za ulama sunna ambayo mnahifadhi sawa, kwa sababu Qur'ani yetu na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imebakia salama kwa sababu inaongozwa na akwali za vijana. Sawa, sio kila mmoja anachezea anavyotaka, yaani kila mmoja anatia rai yake. Hapana, imebakia Qur'ani yetu salama na sunna ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zimebakia salama kwa sababu ziko chini ya mikono ya rijali. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa 'ani salat. Naam, inna min sa'adati al-fata wal a'zami an yuwaffiqahuma Allah li'alimin min ulama'i sunnah. Qaul man? Ayyub as-Sakhtiyani. Ayyub as-Sakhtiyani, sawa. Qaul Ayyub as-Sakhtiyani, inna min sa'adati al-fata wal-a'jami an yuwaffiqahuma Allah li'alimin min ulama'i sunnah, hakika katika ukamilifu heshima na utukufu wa kijana pamoja na mtu asiyokuwa Mwarabu, basi wawafikishe watu hawa wawili na Allah subhanahu wa ta'ala kuishi, kulelewa na mwanazuoni katika wanazuoni wa sunna. Wakiweza kulelewa katika mazingira haya, basi watatoka vijana wa kweli, lakini wakikosa hapo watakuwa vijana kama vijana mtaani wengine. Kabisa huko
Naam.
wana upima vipi msemo?
Msemo wa kweli kabisa.
Naam,
Huo ni msemo wa kweli,
kwa vipi?
kwa sababu ukiangalia kama kijana hajaingia kwenye durusi za kisuna hizi, lazima aende kombo,
Angalia, shetani kwanza kabisa anamzidia kijana asipate dini na kumwambia ahadi za uongo uongo. Wewe ukianza dini sasa hivi maisha utatafuta dini.
utakuwa mzee.
Wewe unataka mambo ya dini dini, utakuwa mchawi. Umri unataka mambo ya dini dini, unajiweka mbali na mambo ya jamii na maneno kama haya. Unafahamu? Ikiwa kijana amejidadavua, kajivua na huko kaingia kwenye dini, anamtengenezea dini isiyokuwa sawa. Sawa? Akiingia kwenye dini akalazimiana na ibada, atatoka katika moja ya watu wawili, na ni nadra Allah kumwafikisha kuwa ni katika kundi la tatu. Imma atakuwa ni jisufi la kuwatumikia mashehe wa kisufi, ambapo hakuna ibada isipokuwa utumwa kwa mashehe wa kisufi. Naona vijana wa kisufi tamkuta na jikanzu lake refu linaburuza, mwinyi kwisha kazi, mtoto mdogo lakini mwinyi. Shetani ameshindwa kumzuia kwenye dini, lakini kamharibia ile dini aliyonayo. Akikosa huyu atakuwa katika kundi la vijana wa hamasa, piga takbiri hapa mpaka nyumba inatetemeka, unafahamu? Lakini hana chochote katika ibada ya Mola wake, hana chochote katika sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali zaidi ya hayo, ukimletea maneno ya dini dini, anameza dini kwenye hamasa. Yanachokitaka kila wakati ile damu inayokimbia itumike kwa ajili ya dini. Kwa kama kuna uwezekano kwenda kupindua mashehe, kwenda kuwaletea vurugu, kwenda kupiga watu, shetani amemshindwa kumzuia na dini. Sasa ni nadhara Allah kumwafikisha katika kundi la tatu ambalo la sawabu, atulie katika dini yake, amwabudu Mola wake kwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atafika vipi huku? Hapa ndo maneno ya Ayubu Sakhtiyani anafanya kazi, inna min saadati lfata wal-a'jami an yuwaffiqahum Allahu li'alimin min ulamai sunna. Akitoka hapa sasa anakuwa ni lulu, hata akipita kwa watu, watu wanakuwa na amana naye, akionekana watu wanafurahi kuonekana kwake, kwa sababu ni amani juu ya amani. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Katika hali kama hii, Uislamu ukamfundisha kijana huyu adabu kubwa kabisa ambayo itakuwa ni sababu ya kunusurika yeye pamoja na kunusuru jamii. Atakakuwa amelelewa katika tarbia islamia sahiha, tarbia sunnia arrashida, tuelewana, huyu atakuwa ni natija taa katika jamii. Miongoni mwa alama za utaa wake ni kwamba atakuwa anajilazimisha na adabu za kisheria katika kauli zake na katika maneno yake. Hapo ndipo itakapokuwa saada na mujitamaa mzima. Maneno yake yamepimwa au yanadhibitiwa na vigezo vya kisheria, mitazamo yake imepimwa na imedhibitiwa na vigezo vya kisheria. Tayeb, Uislamu ukaharamisha heshima ya Muislamu, na ni haramu kabisa kuivunja heshima ya Muislamu kwa njia yoyote ile. Tunaona? Lakini leo katika mitazamo hii ambayo ipo katika saha ya jamii, hakuna tena heshima hizi isipokuwa kwa yule mtu anayetaka kufanya nao liona linafaa kufanya. Tunaona? Utakuta vijana mitaani wanakwambia kwamba Ibn Baz ni mtumwa tu wa serikali ya Saudia. Ibn Baz pia naye kuzungumziwa hivyo. Na ni nani anamzungumza hivyo Ibn Baz? Anafanya ghiba ya kula nyama za wanawazuoni. Hao ndio vijana waliopo, sawa? Na uharamu mkubwa kabisa kumsemea vibaya Allah, kisha kumsemea vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kusema vibaya juu ya ulama umma. Unaona vizuri? Naam. Ibn Asakir ana maneno yake katika mlango huu. Ibn Asakir anasema luhumu ulamai masmuma, nyama za wanawazuoni zina sumu. Wa adatullahi fi muntaqasihim ma'luma, fi muntaqisihim ma'luma, na ada ya Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao wanavunja na wanapunguza heshima za wanazuoni, ada ya Allah inajulikana juu yao. Tunaona? Aina. Katika heshima ya Uislamu ni haramu kumsema Muislamu, haramu kumsema Muislamu. Na huyu Muislamu unaomsema kwa ubaya, kwa uzushi, akiwa ni mwanazuoni, wa haramu huo unazidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna natija mbili ambazo zinategemewa. Natija ya kwanza ni kupondoa haki walionao mwanazuoni huyu kwa jamii. Kwa hiyo ikiwa kama jamii ilikuwa ina sifa kuchukua dini kwa mwanazuoni huyu, kwa kule wewe kumsema vibaya, unaipondoa hiyo haki yote. Sawa? Sehemu ya pili, ubaya wa pili ni wewe mwenyewe kujizuilia haki ya Allah. Huwezi ukamjua Allah, huwezi ukamjua Mtume mpaka upitie kwa ahli ilmu. Kwa unajizuilia njia ya kheri. Sasa sura tunayosoma leo katika tafsiri imewataja wale watu ambao wanasema vibaya, wanawasema Waislamu wenzao vibaya. Tunaona vizuri, wanawasengenya, wanawataja kwa mambo ambayo hawafikani nayo. Unaelewa vizuri? Tayeb. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam.
Nasubiri kauli ya Ayubu.
Ayubu Sakhtiyani anasema inna min sa'adati al-fata, inna min sa'adati al-fata, inna min sa'adati al-fata wal a'jami, wal a'jami, wal a'jami an yuwaffiqahuma Allah, an yuwaffiqahuma Allah li'alimin min ulama'i sunnah. Inna min sa'adati al-fata wal-a'jami an yuwaffiqahuma Allah li'alimin min ulama'i sunnah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inaitwa Suratul Humaza. Suratu Al-Humaza ni sura inayozungumzia hukumu za uharamu wa kusengenya. Sura inayozungumzia hukumu za uharamu wa kusengenya. Anasema Allah tabaraka wa taala, Wailun likulli, wailun likulli humazatin lumazatin. Wailu kama zilivyokuja tafsiri za ahli ilmi ni wadi fi jahannam, ni jangwa ambalo lipo ndani ya moto wa jahannam. Wailun likulli, hili jangwa la moto katika moto wa jahannam litampata kila yule ambaye humazatin lumaza. Wazi ya ikhwan, naeleweka vizuri? Nicheki naam, bado. Wailun wadin fi jahannam, wailun ni jangwa katika moto wa jahannam. Jangwa hilo linaitwa wailu. Sawa? Likulli, litakuwa jangwa hili kwa kila yule ambaye. Wazi ya ikhwan, kiasili neno kullu ni katika alfadhu al-umum allati tufidu al-istighraq, ni katika matamko ya jumla ambayo inafidisha kuenea kila kile kitakachotajwa. Kwa pale ambapo itaegemezwa kullu katika kitu fulani, basi tutagusa kila kile kilichoegemezwa na hiyo kullu. Wazi? Umeeleweka vizuri? Napenda niwazindueni kitu kimoja katika hii neno kullu. Tunaama kidogo kwenye tafsiri ya neno. Asili ya neno kullu, popote mtakapoikuta, popote mtakapoikuta inafidisha umum. Sawa? Katika mlango huu wale wote ambao wanagawanya bid'a katika mafungu matano, bid'a hasana, bid'a sunniya, bid'a sijui wajib, bid'a sehemu tano, hawa wote wamekosea katika mlango huo. Na anasema al-Allama Ibn Uthaymeen, na maneno yake pia anasema al-Allama Ash-Shawkani katika Nail al-Awtar alipokuwa anafasiri hadithi hii kullu bid'atin. Ibn Uthaymeen anasema kila anayekuja katika mlango huo kutuambia hakuna taksimu ya bid'a, nahnu ladaina mi'waru nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tunayo ile nini ndoano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya, kwa sababu Mtume anasema kulla muhdathatin bid'a, falkullu kulliya yufidu al-istighraq. Tunaelewana vizuri? Kullu hapa ni kila bid'a ambayo ukija ukasema kuna bid'a hasana, kuna bid'a qabiha, basi ujue wewe una maneno mengine mapya, sio haya ya Mtume. Umeeleweka vizuri? Tumefahamika. Sasa atakuja mtu kama mtu kutana ule Kambodia mpumbavu yule, na anazungumza hata kwenye TV kwamba Allah tabaraka wa taala asema kwenye sura Al-Baqara, anamuelezea Ibrahimu alayhi salam katika kisa chake cha kuchinja ndege, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ewe Allah nionyeshe mimi namna gani unafufua vilivyokufa. Qala awalam tu'min, Allah akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu uamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, mimi ninaamini lakini nataka moyo utulizane. Allah akamwambia hivi, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege namna nne, fasurhunna ilaika, wachinje alafu wachanganye nyama yao, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha chukua nyama kaweke katika kila jabali kipengele fulani, sehemu fulani cha nyama. Tunaona sasa Kambodia anakuja hapa anatia talbisi kwa watu, anasema je, mlima Kilimanjaro ulienda kuwekwa nyama hiyo? Je, mlima Meru pia ulienda kuwekwa nyama hiyo? Kwa sababu Allah anasema thumma ja'al ala kulli jabalin, kisha kaweke katika kila jabali. Mnatoka vipi hapo? Talbisi mbaya eh? Na sisi Qur'ani yetu na sunna ya mtume wetu imebaki salama na mchezo mchafu unaofanya kina Kambodia. Unaenda kwenye tafsiri, Abdullah ibn Abbas anasema ala kulli jabalin minhunna juz'a arba'ati ajbur. Palikuwa pana majabali mangapi? Manne. Kwa hiyo kullu bado hapo ni katika alfadhi al-umum, inahusisha majabali yale yote manne. Kwani ilikuwa kwenye uwezekano Ibrahim aje Kilimanjaro? Wakati anapewa amri hiyo, ilikuwa kuna uwezekano wa kuja kwenye mlima Kilimanjaro? Abadan. Tuelewane? Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anasema majabali mangapi? Mujahid anasema majabali 7. Tuelewane? Haina. Hakuna mkingano. Ima ilikuwa ni majabali manne au majabali mangapi? Kwa hiyo kullu hapa kila lile jabali ambalo lilikuwa mbele ya Ibrahim, ima ilikuwa manne, ima ilikuwa 7. Bado kullu imefanya kazi yake vile vile.
Tunaona vizuri? Naam. Kwa hiyo bado tunabakia kullu tabakia kwa maana yake ile ile ya ujumla. Kitakachozidi tu hiyo kullu imeegemezwa kwenye nini? Hapa tulipo kullu imeegemezwa kwenye vitu vingapi? Vitu viwili, tabia mbili. Imeegemezwa kwenye humaza na kwenye lumaza. Kwa hiyo hapa kila hali, kila lami anaingia kwenye makemeo haya. Unaeleweka vizuri hapo? Tumefahamika? Tayeb. Ni nani huyu hamid na lami? Wanasema ahlul ilmi, alhumaza huwa alladhi yaghtabu rajula fi wajhihi. Alhumaza ni yule mtu ambaye anamsengenya mtu mbele yake namna hiyo. Inawezekana kumsengenya mtu mbele yake? Naam, inawezekana. Yapo ma maana alghiba? Nini maana kusengenya? Dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo alichukia. Hata umeenda kumkabili ukaanza kumsonga na maneno mbele yake, hadi hapo unajua huyu anachukia maneno haya, hii ni ghiba. Sasa hii ni humaza. Hii itakuwa nini? Humaza. Tuelewana eh? Huyu anaingia kwenye makemeo haya kwa sababu asili heshima ya Muislamu inabidi ichungwe. Muislamu hatakiwi kuvunjiwa heshima yake. Tuelewana vizuri? Umeeleweka vizuri hapo? Ama lumaza huwa alladhi, ni mtu ambaye yaghtabuhu min khalfihi, ni yule mtu ambaye anamsengenya mtu nyuma yake, mwenyewe hayupo au mwenyewe hamuoni. Inawezekana nyuma yake kwa maana kwamba yupo mbele yeye au yupo nyuma, akawa anamkonyeza, anamwashiria mwingine kwamba unamuona huyu, ndio huyu hapa mbaya wetu. Hii ni lumaza. Tuelewana vizuri? Tafsiri ya kwanza hiyo. Humaza ni mtu ambaye anamsengenya mtu mbele yake. Lumaza ni yule mtu ambaye anamsengenya mtu hali ya kuwa yule mtu anaosengenywa hamuoni msengenyaji. Haya yote yameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yatasababisha kuingia katika moto. Wazi eh? Imekuja tafsiri nyingine ya humaza kama anavyosema al-Imam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, falhumaz alladhi yaibu an-nasa. Humaz ni mtu ambaye anawaaibisha watu, wayat'anu alaihim bilisharati walfi'li, na anawakejeli watu hao kwa kuashiria na kwa matendo. Kuashiria hapa yawezekana kama ishara ya macho, sawa? Unaniangalia hivi, tunataka tumsengee mtu fulani na kuashiria, sawa? Au tumeelewana vizuri? Naam. Hii ni tafsiri ya kwanza ambayo amesema Abdurrahman ibn Nasir Saadi. Akasema wayalmizuhum biqaulihi, na anawasengenya, anawabeza kwa maneno yake. Kalhumaz, huyu ndio ambaye anaitwa nani? Humaz. Akasema wallumaz, ama lumaz alladhi yuibuhum biqaulihi, ni yule mtu ambaye anawatia watu aibu kwa maneno yake tu bila kuashiria. Anawatia watu dosari, anawavua heshima yake, heshima zao kwa maneno. Huyu ni mtu badhiul kalam, badhiul kalam, hajali heshima ya mtu, akikutana naye anamshambulia kwa maneno ya fedheha. Naomba tuelewane vizuri, naomba tuelewane. Inajuzu kumkabili mtu na hali kama hii, lakini katika mazingira imma tahdhiru lmuslimina min ashari, wametoa wanazuoni sehemu sita ambazo inafaa kusengenya. Tuelewana? Miongoni mwa sehemu ambazo labda tupo nazo karibu sana ni hii sehemu moja muhimu, tahdhiru lmuslimina min ashari, kwamba kuna shari inataka kuwapata Waislamu na wewe unajua chanzo cha shari ile na unamjua mwenye kuleta shari ile, ukaenda kwa wale ambao wanakabiliwa na ile shari ukawatahadharisha, ima kwa ishara, ima kwa maneno. Wakati huo huo unaweza ukatumia njia hii kwa kumkabili yule anayetaka kuleta shari moja kwa moja. Wewe bwana, unasubiri nini hapa? Muda huu wa saa 3 usiku kwenye milango ya watu unasubiri nini? Basi mimi najua kwa sababu mimi kuna siri nimepata, wewe kuna kadha wa kadha wa kadha watakufanya kwa mabinti za Waislamu. Nafahamu muda uko una uhakika, ukamkabili mwenyewe ukamwambia moja kwa moja.
Hii pamoja na kwamba ni sura katika sura za tafsiri ya humaza na lumaza, lakini hii inajuzu na mwenye kufanya hivyo anapata thawabu. Sawa? Naam. Amekuja mtu katika jamii ya Waislamu, amekuja na madhari ya kheri, na watu walipomuona wakamuona ni mtu wa kheri, wakampokea kwa dhahiri iliyobainika kwa wao. Akaja mtu mwingine anamjua vizuri huyu mtu kule alikotokea. Bwana vipi, mbona kuona hapa msikitini? Nimekuja tu kusali. Bwana, mbona sijasikia sauti yako kama wewe kwenye spika? Wamenikaribisha tu moja nizungumze. Wanakukaribisha wewe mzushi. Bayana. Tunaona? Bayana moja kwa moja unamwambia mbele yake. Hii ni ibada na unapata thawabu. Tunaona? Kwa sababu ni katika mlango wa tahdhiru muslimina min ash-sharri, kuwatahadharisha Waislamu kutokana na shari. Ikishindikana kumkabili kama hivyo, kwa sababu ni wachache ambao wamewafikishwa na Allah kufanya hivi, basi atumie njia ya kwenda kuwakabili wale Waislamu wanaokabiliwa na shari hii. Akawaambia hata kama huyu mtu kwamba jamani, mimi ninachokijua kwa yakini kabisa, na hili ni katika mlango wa nasaha kutokana na shari ambayo inawakabilia, kuna kadha wa kadha wa kadha kwa huyu mtu mmoja. Tuelewane vizuri. Hii pamoja na kwamba ni sura katika sura za lumaza na humaza, lakini hii inajuzu kisheria na mwenye kufanya hivyo anapata thawabu. Wazi ya ikhwan. Akasema Allah tabaraka wa taala, wailun, jangwa la moto wa jahannam, ai waidun wa wabalu, makemeo na maangamivu, wa shiddatu adhabi, na adhabu kali, likulli humazatin lumaza, itawathibitikia kila wale ambao wenye sifa hizo tulizozitaja. Ai alladhi yahmizu nnasa bifi'lihi, yule ambaye anawakonyeza watu kwa matendo yake, wayalmizuhum biqaulihi, na anawabeza watu hao kwa maneno yake. Anakonyeza kwa macho yake au matendo yake, alafu anawabeza kwa maneno yake. Wazi? Tayeb. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, wa min sifati hadha al-ghumaz, miongoni mwa sifa za usengenyi huu, annahu la hamma lahu, huyu msengenyi wa mtindo huu yeye hana jambo lolote la msingi kwake yeye, siwa jam'i lmali wa ta'didihi, yeye anachokusudia siku zote ni kukusanya mali, alafu kisha akishakusanyikiwa na mali anakaa kuanza kuhesabu gari la kwanza, nyumba mbili, sijui nini na nini, hatoi katika njia zake za kheri. Wazi? Walghibtatu bihi, na anakuwa na uchungu mkali sana na mali hiyo. Walaisa lahu raghba fi infaqihi, yeye ana hamu yoyote katika kuitoa mali hiyo, fi turqi lkhairat, katika njia za mambo ya kheri, wa silati larham, katika njia za kuunganisha udugu, wa nahwi dhalika, na mambo mengine yanayofanana na hayo. Njia za kheri maarufu zinafahamika, alaysa kadhalik? Naam. Katika silatul arham, watu wengi wenye mali kwa sababu tu ya kuwa na mali ni sababu ya kukata udugu. Watu wengi wenye mali kwa sababu tu ya kuwa na mali, basi hataki tena ndugu zake ambao ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu watamletea letea matatizo kila wakati. Lakini wewe umshukuru Allah, unaonaje ungeletewa matatizo haya ndugu zako hakuna kitu? Waletewa matatizo bwana Kabichi, cha kujitetea unacho, wachukia. Unaonaje ungeletewa matatizo huna kitu? Tunaelewana vizuri? Amekuja mtoto wa ndugu yako, mwanao anasoma shule, ada yake milioni 2. Tunaelewana vizuri? Na haja zote za shuleni anazo. Amekuja mtoto wa ndugu yako anataka ada tu ya shule 300,000. Hilo bala lake haliwezekani. Nyinyi mkija mkiona mali tu na nini hapa bwana, si kila wakati wakurufishana TRA hapa. Sisi kila wakati hapa tupo na watu wa majembe kwenye magari kuna barabarani. Tunaelewana? Akataja haja zake, akataja, lakini mbona mwanao uliomzaa mbona unatumia pesa nyingi? Anakata udugu kwa sababu ya kile alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuona kero hawa ndugu zake maskini. Mtume akatupigia mfano kwa wale waliokuwa kabla yetu, mtu aliyokuwa maskini wa kutupa, Allah akamneemesha. Alipojiwa na malaika kumpa mtihani, jawabu aliyolitoa akasema alhuququ kathira. Akasemaje? Alhuququ kathira. Usione tu mali, kuna majukumu mengi kweli kwenye mali hizi.
Majukumu hayo ni yapi? Huyu mtu shida yake shilingi 60,000 pesa ya Tanzania, wakati hiyo matumizi yaani kula kula krimu soda simu kwa kuta moja shilingi 60,000. Umekutana na rafiki zako vijiweni, wewe ni mpenzi wa mambo ya mipira, mpenzi wa mambo gani, sio ajabu ajabu. Eh bwana, kidogo nahitaji nini bwana? 20,000 unatoa bila uzito. Huyu mtu anakuja kuomba 60,000, matumizi yako ya siku, unamletea maneno kama haya. Tunaelewana vizuri eh? Tayeb. Sasa huyu mtu mwenye tabia hizi za kuwabeza na kuwasimanga wasiokuwa na kitu, hamu yake ni kukusanya mali ili aendelee kuendeleza hii tabia mbaya. Wakija ameshakuja, umeona ana lolote ataka hela tu. Umeona mabezo hayo? Hana lolote, anataka hela tu. Naam, mbona kumwendea maskini? Amekuja kwako, anajua kipo hicho kitu, haki ya Allah juu yako. Kwa nini akuendea watu wasiokuwa nacho? Unaeleweka vizuri ya ikhwan? Unaona? Kwa hiyo katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwelishi yule ambaye anacho akampa, wala yule ambaye hana akamwambia sina. Wote wawili walikuwa wanakuja kwa heshima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wanaondoka na heshima zao, hajihisi mtu kama amekosa. Tunaona vizuri? Kauli njema, pamoja na kwamba usimpe. Ndugu yangu, alhamdulillah, mimi nashukuru sana kunitanguliza mimi, sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanafaa kuwaendea, lakini una imani na ndugu yako. Lakini ndugu yangu, mimi nakuahidi Allah akiniwafikisha, bahati mbaya umechelewa, juzi tu nimetoka kutoa ada, juzi tu nimetoka kutoa ada, ila Allah akiniwafikisha, mimi nakuomba hangaika, lakini nakuweka katika jumla ya watu ambao muhula wa pili wa ada mimi nitatoa. Tunaona vizuri? Na kuweka katika jumla ya watu ambao nitawapa zaka yangu mwakani. Sasa hivi umekuja, alhamdulillah, juzi tu nimetoka kumalizia zaka yangu, lakini katika watu ambao zaka yangu mwakani na kuandika katika jina lako, na ninaomba ukikaribia mwezi fulani nikumbushe. Salama vizuri, anatoka pale na moyo ukunjufu. Na hizi ndio tabia za Waislamu wapo. Kwa hiyo katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema alladhi jamaa malan wa addada, aina
Mwalimu, kabla tuendelee, nataka nizielewe hizo sehemu marudufu zilizotumika hapo, yani zina nani gani
vipi?
hizo katika nani Humaza na Lumaza.
Sifatu takfiri kama kauli ya Allah, ulaika humul kafaratu, sawa, ni makafiri zaidi. Kwa humaza takfiri ya hiyo tendo la kusengenya, lumaza anakifirisha kwa wingi sana tendo la kukonyeza na kubeza. Wazi? Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye amekusanya mali, jamaa malan, amekusanya mali yake, wa addada, alafu akaihesabu kwa kuonyesha ubakhili wa kuto kutoa. Kila wakati ana kazi ya kuhesabu mali yake aliyonayo. Kwa pamoja hapo, ai bayanu lisababi hamzihi wa lamzihi, huu ni ubainifu wa sababu ya kubeza kwake na kuwatia watu dosari. Wa huwa ijabuhu bima jamaa min almali, sababu ya hiyo dharau aliyonayo ni kule kujiona kwa yale mali aliyokusanya. Wa dhannuhu, na kule kudhani kwake, anna lahu bihi lfadl, kwamba yeye ana fadhila fulani kwa sababu ya kule kuwa na mali. Faliajli dhalika yastakthiru ghairahu, kwa ajili hii anawadharau wenzake kwa ile mali aliyonayo. Allah anamtaja Karuni anasema wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli lquwa, tulimpa hazina za kidunia, hazina ambazo hata funguo za kuhifadhia zile hazina zinawashinda kikundi cha watu wenye nguvu. Unaona jambo lake kuambia watu wake, aliambiaje? Innama utituhu ala ilmin indi, mimi majini nimepata kwa ujuzi wangu. Warathtuhu min kabilin ila kabili, nimerithi kwa mababu na mababu. Wakati watu wote wanamjua Karun, yeye alikuwa maskini wa kutupa. Unaona, Allah akasema yahsabu anna malahu akhlada, jeuri hii anayoifanya, dharau hizi anazozifanya na kule kufanya ubakhili kwa mali aliyoruzukiwa na Allah, Yahsabu anna malahu akhlada, hivi anadhani kwamba hii mali aliyonayo itamweka milele? Anadhani kwamba mali yake aliyonayo itamweka milele? Kalana anasema al-Allamatu as-Sa'di, yahsabu bijahlihi, anadhani kwa ule ujinga alionao, anna malahu akhlada, kwamba mali yake itamweka milele na milele, fi dunya, kwamba atabakia kuishi duniani milele na milele. Falidhalika kana kadduhu wa sa'yuhu, kwa ajili hiyo ikawa juhudi yake anaifanya, mihangaiko yake anaifanya, fi tanmiyati malihi, muda wote anaumaliza katika kukuza ile mali yake iongezeke. Hana lengo jingine isipokuwa hilo. Wazi alladhi yadhunnu annahu yunmi umrahu, anadhani kwamba ile mali kwa kule kukua kwake pia inawezekana umri wake ukaongezeka kwa mali kukua. Unaona, mali kule kuongezeka kwake akadhani na umri pia utaongezeka. Tuelewana? Tayeb, akasema al-Allamatu as-Sa'di, walam yadri, lakini hakujua mtu huyu, anna al-bukhla yaksifu al-a'mal, hakika ubakhili unapunguza umri wa mtu. Ubakhili unapunguza umri wa mtu. Wa yakhrubu diyari, na ubakhili unaharibu, unabomoa miji. Wa anna albirra, na hakika wema na utoaji, yazidu fil umri, unazidisha katika umri wa mtu. Tunaona vizuri eh? Tayeb, katika vitu ambavyo sheria imetamka kwamba mtu anaweza akaongezewa umri wake, bali akatiwa baraka katika umri wake, miongoni mwa vitu hivyo kutoa sana katika njia za kheri, na miongoni mwa njia hizo ni kuunganisha udugu. Kwa wale ambao wanajitolea sana kwenye mambo ya kheri na wale ambao wanaunganisha udugu, basi Allah amejalia sababu hizi na nyinginezo ambazo zimetajwa na sheria ni sababu ya kubarikiwa katika umri wako ulionao. Tuelewana? Umri wako unakuwa na baraka. Kwa hiyo ibara kwamba unazidishiwa umri sio kwamba pale ulipopangiwa kwamba utakuwa haufi. Hapana, ule umri uliopewa unakuwa na baraka, unaweza ukafanya mambo mengi ya manufaa kwako na kwa umma mzima. Wazi eh? Tayeb. Wakasema ahlul ilmi, yadhunnu anna malahu, anadhani kwamba mali yake yatrukuhu hayyan mukhalladan la yamut, itamwacha ile mali yake aendelee kuwa hai tena atakaa milele na wala hatapatwa na mauti. Lishiddati ijabihi bima yajma'uhu min almali, kwa ule ukomo wa kule kujiona kwa vile alivyovikusanya katika mali. Fala yaudu yufakiru fima ba'da almaut, basi atoke akafikiria yeye kitu gani kitamnufaisha baada ya umauti. Unaona, hajuu atoke akafikiria kwamba je, uzuri huu wa mali alionao utaendelea tena baada ya kufa kwake? Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akasema rafiki yake kumwambia yule mwenzake aliyopewa bustani nzuri kama anavyosimulia Allah katika sura Al-Kahf, anamjadili kwa kumwambia sawa, anasema ana aktharu minka malan wa walada, mimi nina mali nyingi zaidi kuliko wewe na watoto. Faasa rabbi an yutiani khairan minha, nataraji Allah kanipa kheri zaidi kuliko hii, munqalaba, baada ya kufa kwa akhera. Yule mwenzake akamwambia akafarta, wewe unaleta kufuru ya neema, billadhi anasemaje Allah, khalaqaka, billadhi khalaqaka, unamkufuru yule ambaye amekuumba akakuneemesha akakupa hivi ulivyo navyo, wewe utakwenda kuadhibiwa akhera. Tunaona vizuri ijabu bilmali, watu kujiona na mali zao walizonazo. Na wallahi hili jambo linazalisha balaa kubwa sana. Hivi nyinyi mnadhani ikiendelea tabia hii patakuwa pana hali gani kati ya matajiri na maskini? Yaani bomu gani mnaolizalisha kati ya maskini na matajiri? Tunaona hataona tabu maskini akiona mwanya wa kwenda kupiga kiberiti gari yako au duka lako pale atakapopata fursa hiyo. Lakini ungemshirikisha maskini huyu katika kidogo kile ambacho umeruzukiwa, basi ingekuwa ni kheri. Alaysa kadhalika ikhwan? Tayib. Ama sisi raghaba yetu kubwa iliyopo kwa Allah tabaraka wa taala na nyumba ya akhera.
Kwa sababu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idhhabu fi dunya yuhibbuka Allah wadhhabu fima inda nnasi yuhibbuka nnasu. Salala, ipe nyongo dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Vipe nyongo vilivyopo kwa watu, Allah jalla wa ala atakupenda, watu pia watakupenda. Salala vizuri. Tayib, hawa Allah aliyowapa amewapa kwa ihsani yake, na ametunyima sisi kwa sababu ya ihsani yake au mtihani wake. Unaona tunatoka vipi katika hali kama hii? Tujipambe tabia njema, tujipambe tabia njema. Sio kwamba eti tajiri ana tabia hizi za kujiona na maskini naye kama maskini jeuri. Sawa? Akiwakuta matajiri dharau nini nini nini, hii ni mafisadi tu. Nani kakufundisha? Unaona vizuri? Tunazisikia hizi lugha, likipita gari zuri likamfanyia kidogo dosari mtu maskini, sikiliza matusi anawashusha. Unalinga na mali za ufisadi hizo, nani kakujulisha kama ni mali ya ufisadi? Salama, sio sahihi, sio sahihi eh? Akasema Allah tabaraka wa taala, kalla, sivyo hivyo anavyodhani, sivyo hivyo anavyodhani. La yumbadhanna fil hutama, kwa hakika tutamtupa katika moto mwingine ambao unaitwa hutama. Anasema al-allamatu as-Sa'di, ay la yutrahanna, kwa hakika atatupiwa fil hutama, katika moto unaitwa hutama. Wama adraka mal hutama, akasema Sa'di, kitu gani? Anasema Allah, kitu gani kitakujulisha ni nini huo moto wa hutama? Anasema Sa'di, ta'dhimun laha, haya maneno yamekuja kwa ajili ya kutukuza huo moto ukubwa wake, wa tahawilu lishaniha, na kutishia nyoyo kutokana na uzito wa moto huo. Hili ni onyo zito sana kwa watu wenye mali, onyo zito sana kwa watu wenye mali. Watu wenye mali wajue kwamba kuna hali kama hii, wasipofanyia haki mali zao. Tunaona, unaweza ukasema kwa upande wa pili, kukosa ni bora kuliko kupata. Kama Allah atakujalia kupata kile kinachokutosha ukafanya subira, kwa sababu mas'ul ya kupata ni makubwa zaidi kuliko mas'ul ya kukosa. Unajua, ikiwa jirani yako mtu amekufa kwa sababu amekosa 1500 kununua dawa malaria, kafa kwa malaria, kakosa 1500 kununua dawa hiyo, wewe mwenye mali katika sehemu ile unakuwa na mas'ul ya kifo cha mtu huyo. Binti amekwenda kufanya uchafu wa zinaa eti kwa sababu kakosa kukimiwa haja yake ya msingi aliyokuwa anahitaji, akaamua kutumia njia za haramu ili apate haja yake. Wewe mwenye mali katika jamii hiyo unapata dhambi. Sasa angalia masuala haya yote, kuna raha ya kuwa na mali? Unajua kina Abdurrahman ibn Auf walikuwa kikao na kula baada ya dunia kufunguliwa, wenzi wao wameondoka duniani maskini na ule ugumu wa dawa ya mwanzo. Wao wamekaa umri mrefu, sasa dunia imefunguliwa, wamekaa na kula chakula kadhaa, chakula kadhaa, chakula kadhaa. Anakiangalia kile chakula anaogopa, anasema mimi shalipwa duniani, anakiacha, anaondoka zake. Chakula chake mwenyewe kanunua kwa njia halali. Wanahesabu nafsi zao, tunaona vizuri, wanazihesabu nafsi zao kwa kile ambacho wameruzukiwa. Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na shari hizi. Ama katika kauli hii la yumbadhanna fil hutama, kuanzia kalla, ay laisa al-amru ala ma yahsabuhu, ala ma yahsabuhu, halikuwa jambo kama vile ambavyo anadhani, bal la yumbadhanna fil hutama ay la yutrahanna huwa wa maluhu fi nnar, atatiwa yeye pamoja na mali yake katika moto. Allati tuhashimu kulla ma yulqa fiha wa tahtamuhu, moto ambao unakatakata unachanachana kila kile ambacho kitakuwa kimetupwa kwenye moto huo. Hapo pia inakisagasaga kile kinachoingia humo na kusagasaga huku hakuhukumu mauti yule anaosagwa, bado atakuwa hai. Wayatihi lmautu min kulli makanin wama huwa bimayit, atajiwa na vichungu vya umauti kutoka kila upande, lakini hafi. Unaona, machungu ya mauti yatamjia katika kila upande, kila sehemu, kila njia, lakini mauti yenyewe hauji. Sawa. Moto huu ndio ule ambaye Allah tabaraka wa taala anautaja, takadu tamayyazu min alghaidhi, unakaribia kupasuka kwa hasira. Kullama ulqiya fiha fawjun Kila kundi likitupwa humo, saalahum khazanatuha, wale walinzi wa motoni wanawauliza lile kundi lililotupwa, alam yatikum nadhir, hakukujieni mwonyaji? Jawabu lao watasemaje? Qalu bala qad jaana nadhir, watajibu kwamba naam, walitujia waonyaji. Fakadhabna wa qulna ma nazzala arrahman wa qulna ma nazzala min shay, ma nazzala Allahu min shay, na tukasema kwamba Mungu hakusema lolote. Haya ni mambo yetu tu, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, haya kuwa haya isipokuwa maisha yetu ya dunia, tunakufa na kuwa hai. Tuelewane? Watu wa Jangwani wanapangana nyumba moja, watu saba saba tu kwenye chumba kimoja. Ukienda Masaki kule, jumba zima kubwa la ukubwa wa nusu eka au eka nzima, wanakaa watu watatu ndani ya nyumba nzima wapo watu watatu. Na watu watatu nani na nani? Mke na mume na mfanyakazi mmoja. Watoto wapo tu kwenye vinini huko mashule huko. Tunaona na maisha. Lakini kaburi ni moja. Kaburi, hakuna kaburi la watu wa Masaki au kaburi la watu wa Jangwani. Kaburi ni moja tu na udongo ni huu. Sawa? Hakuna ardhi ya VIP wala ardhi ya watu wa chini. Allahu al-muwaffiq lis-sawab. Akasema ahlul ilmi allati tattali'u ala al-afida, kwa kauli ya Allah kwamba huo moto ambao unapanda mpaka katika vifua, huo moto ambao unapanda mpaka katika vifua, anasema al-allamatu Sa'di, thumma fassaraha, kisha Allah akafasiri huo moto wa hutama upo vipi? Ni kaulihi, akasema narullahi almuqada, ni moto wa Allah uliowashwa, allati waquduha an-nasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Akasema wallati min shiddatiha, kutokana na moto huo kuwa ni mkali zaidi, tattali'u ala al-afida, moto utakuwa unapanda mpaka katika vifua, utakuwa unapanda mpaka katika vifua vya watu. Ai tanfudhu min al-ajsami, moto huo utakuwa unapenya katika viwiliwili, ila alqulubi, unakwenda mpaka katika moyo, ili kuonyesha ukali na maumivu zaidi, kwa sababu moyo ndio distributor ya mwili wa mwanadamu. Atakapoumia kwenye moyo, basi hakuna sehemu yote ambayo itakuwa inabaki salama. Umoyo usipoendesha vizuri kiwiliwili, basi sehemu nyingi ya kiwiliwili inakuwa imekata mawasiliano. Sasa huu moyo pia unachoma moto ili utoe habari kwenye viungo kwamba leo mambo yamekuwa kwa mtindo kama huu. Wazi eh? Allah tukinge na shari hii. Akasema al-allamatu as-Sa'di, ay tanfudhu min al-ajsami ila al-qulubi wa ma'a hadhihi al-harara, pamoja na joto hilo albaligha lililokuwa kali kabisa, hum mahbusuna fiha, hawa watakuwa wamepigwa minyororo humo, kad aisu min alkhuruji minha, wamekata kabisa tamaa ya kutoka katika moto huo. Pamoja na hayo pia, sema ulama wa tafsiri, huo moto ai yakhlufu harruha ila alqulub, unakomea lile joto lake katika nyoyo, fayaluha wa yaghshaha, unakwenda kuzingira katika moyo ule, halafu unaufunika moyo ule, liannaha mahallu tilka almaqasidi zaida, kwa sababu hapo kwenye moyo ndiyo sehemu ilipojengwa zile jeuri zote zilizotangulia zile, kuwadharau watu, kuwabeza watu, kuwatia jeuri, chimbuko lake lilitokea kwenye moyo. Kwa hiyo moyo nao unaadhibiwa kwa sababu ndipo palipotengenezwa zile dharau. Salama aina. Hakuna mtu yoyote ambaye analeta jeuri, chimbuko lake ni nini? Uchafu wa moyo alionao. Kwa sababu una nini cha zaidi mpaka ufanye jeuri? Hivyo una mikono mitatu, una vichwa viwili, una nini cha kufanya jeuri? Kwa sababu wewe na mwenzako ni kila kitu sawa. Ulichokizidisha wewe, umetumia mafuta mazuri. Hivi mafuta mazuri haya yanateremka kutoka kwenye mwili wako, yanauzwa dukani. Yoyote mwenye hela anakwenda kununua, anatumia. Kwa hiyo jeuri. Kwa hiyo inaonekana ni uchafu wa moyo wako. Kwa adhabu ambayo Allah atauadhibu moyo huu, umoto utapanda mpaka kwenye sehemu ambapo palikuwa panaanza ile jeuri, chimbuko lile jeuri. Wazi eh? Sehemu ya moyo ambayo ndiyo sehemu ambayo ina maqasidu zaila waniyatu lkhabitha wa sayyi'u lakhlaq, ina nia mbaya, na tabia chafu, min alkibri wa ihtiqari ahli alfadli, kama vile jeuri, kuleta kiburi na kuwadharau watu wenye heshima zao. Tuelewana? Akasema Allah tabaraka wa taala, innaha alaihim mu'sada, innaha, hakika huo moto, hakika ya huo moto, alaihim, juu yao hawa watu watakapokuwa motoni, mu'sada, watakuwa wamepigwa vitanzi. Wazi ha? Watakuwa wamefungiwa katika vitanzi. Ai mutabaqatun, moto huo utakuwa umewafunika. Tena mughlaqatun alaihim abwabuha jamia, patakuwa pamefungwa milango yote ya motoni. Fala yastati'una alkhuruja minha, hawataweza kutoka katika moto huo. Na anasema As-Sa'di, innaha alaihim musada ay mughlaqa, moto huo utakuwa umefungiwa, wamefungiwa wao ndani ya moto huo, fi amadin, tuelewana, katika viguzo, min khalfi abwab, viguzo ambavyo vipo nyuma ya ile milango. Ile milango imechimbiliwa viguzo, vile viguzo ndio wanafungiwa wale waliopo ndani ya chumba kile cha moto, sawa, ili kuwakatisha tamaa kabisa ya kutoka. Milango imefungwa, alafu nao wamepigwa na minyororo. Tuelewana? Hizo umud Allah anazitaja mumaddada, ambazo zimetandikwa, zimekunjuliwa, zimewekwa kwa wingi, lialla yakhruju minha, ili wasipate nafasi ya kutoka katika moto huo. Ai kainina fi umudin mumaddada, hawa watakuwa wamefungwa katika viguzo vilivyosimamishwa, muwataqina, kwa muwattaqina, wakiwa wamefungwa katika viguzo hivyo. Qala Muqatil, anasema Muqatil katika wanazuoni wakubwa wa tafsiri, utbiqat alabwabu alaihim, imefungiwa kwao wao milango. Thumma shuddat biautadin min hadidi, kisha milango ile ikafungwa na vigingi vya chuma. Fala yuftahu alaihim babun, hawatafunguliwa mlango hata mmoja. Wala yadkhulu alaihim rauhun, wala hawataingiwa wao na upepo wala starehe yoyote. Salama vizuri. Tayeb, ukomo huu na ufasaha huu wa kuelezea moto huu na adhabu yake, sababu nini? Sababu haswa ya maelezo haya, moto upo hivi kadha wa kadha na vitisho vikali, sababu yake nini? Jeuri kwenye mali ulionayo. Sababu yake ni ile jeuri walionayo watu wenye mali. Hivi jamaa, tunauliza wenye mali, ni nani yupo tayari na haya? Tunaona vizuri? Hao wenye mali, ni nani yupo tayari na haya? Hivi unaona wenye mali wanapokwenda spidi, linapotokea tatizo dogo katika jamii zao au katika miili yao, ametoka kulalamika kwamba mambo magumu leo, lakini amefaradhishiwa na Allah janga la maradhi, kesho atatoa milioni 6 kwenda zake India kwa matibabu ya mwezi mzima, kukaa sehemu nzuri, kula vizuri na kila kitu kizuri. Tuelewana vizuri? Leo ametoka kulalamika hali mbaya, biashara ziende vizuri, asumbuliwa na watu wenye madeni na vitu kama hivyo, lakini kesho atatoa pesa kama hiyo. Akija maskini kuomba, jambo lake analolisema mtihani mkubwa sana kupata mali kwenye jamii ya watu maskini. Kila mtu ananipata nini? Kila mtu ananipata nini? Mbona walipotiwa mtihani kidogo tu waomba, ambayo hata Muhimbili hapa unaweza ukatibiwa, hukujali gharama, hukujali kitu chochote, kwa ajili ya kusalimisha moyo, si ndivyo? Kwa ajili ya kusalimisha mwili. Kuna hatari kubwa zaidi ijayo kutokana na mali yako hii kutokutumia vizuri siku ya Kiyama. Kwa pamoja hapo, hatari yenyewe ndio hii kama iliyowekwa wazi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote ndugu zanguni, katika faida za aya hii, Allah tabaraka wa taala mpaka kwenda kumwadhibu mja, Allah mpaka kwenda kumwadhibu mja, ujue mja huyu anastahiki kwenda kuadhibiwa. Kwa nini? Kwani wewe ukiambiwa njia hii na simba unapita? Upiti? Kwa nini? Kwa nini upiti?
Sababu umeshafahamu kwamba
Kwamba mimi nikienda hapa nitadhurika. Wajiepusha na yale madhara ambayo umetajiwa. Ndivyo Allah amebainisha kila sababu ya kupotea na kila sababu ya uongofu.
Itakuwaje mtu akwenda motoni akalalamike kwa Allah? Mbona ni mahodari sana sisi wa kujikinga na sababu za kidunia? Tulipoona maji kule jangwani, kuna mtu aling'ang'ania kukaa nyumbani kwake? Alikimbia, si ndivyo? Pamoja na wengine watu waliacha nyumba zao, wakaacha vitu vyao, hawakujali, walinusuru nafsi zao, kwa sababu hivi vitu vinapatikana hapa duniani. Kwa nini watu hawataki kuchukua sababu kwa yale mambo yaliyokuwa wazi kabisa? Allah ameeleza kwa ukomo wa kueleza, lakini bado watu hawataki kuchukua sababu na hayo. Moto na sababu zake, pepo na ina sababu zake. Salama ndugu zangu, Allah tuwafikishe katika sababu za pepo na tukinge na sababu za moto. Ili imeeleweka? Tubakia dakika ngapi?